Juja, kaunti ya Kiambu, utaanza katika muda wa wiki 3 kumaliza simanzi ya miaka mingi ya usimamizi mbaya wa taka na gharama kubwa za ujenzi. Mradi huu wa shilingi milioni 45 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia chini ya mpango wa msaada wa miji ya Kenya unatarajiwa kuboresha usafi wa mazingira katika eneo hilo linalokuwa haraka.
Kwa Samuel Kimamo, mmiliki wa ploti kando ya barabara ya Kenyatta huko Juja, hapo awali angelazimika kuweka tanki ya maji taka inayoweza kutolewa almaarufu septic tank ili kutupa taka. Kuchimba na kujenga miundo ya tanki la septic kungemgharimu takriban 200,000.
We didn't have any sewer lines here. We had to dig septic tanks, and it's quite expensive to do that in form of the initial construction costs and the occasional or the regular emptying of those sewer septic tanks. And especially when it rains, they normally flood very fast. They fill very fast. So you have to keep on every time draining those at your costs.
Ila sivyo tena. Benki ya Dunia imefadhili mradi wa milioni 45 chini ya mpango wa msaada wa miji ya Kenya ili kujenga laini ya kwanza kabisa ya maji taka ya kilomita 4.7 kando ya barabara ya Kenyatta katika kaunti ya Kiambu.
Each and every round, they are paying about 10,000 to do the emptying of the septic tanks. So if you can see a situation whereby people are doing it 3 or 4 times, that is amounting to almost 30,000 or 40,000 per month. Also, with the implementation of this project, basically I can tell you there will be a lot of saving.
Duncan Wanjao, mkazi wa eneo hilo, alikuwa ameanza ujenzi wa tanki la septic na tayari alitumia 80,000, lakini alisimamisha mradi huo baada ya kaunti kuanza ujenzi wa njia kuu ya maji taka.
It's a very big advantage for the residents because it is cutting costs with at least 90%. You're only left with 10% because of the inspections and maybe some few things.
Wanjao alinukuu kuwa mradi wa bomba la maji taka umepunguza gharama ya ujenzi kwa kiwango kikubwa, kwani watengenezaji wa nyumba sasa watahitajika kuachana na 2,500 tu ili kushikamana na laini ya maji taka.
In the next 2 to 3 weeks, we should be done with the sewer line. And then after we are done, we are going to hand over the project to Ujwasco, which is the provider of water and sewerage services in this county, in this municipal, sorry, that they are going to do the connections for the residents.
Njia ya maji taka itashughulikia zaidi ya nyumba 2,000 na inatarajiwa kupunguza visa vya uchafuzi wa mazingira na magonjwa yanayosababishwa na maji, ambayo itaimarisha viwango vya maisha na kuwa msaada kwa uhifadhi wa mazingira. Wilson David Gitonga, Runinga ya KU.
Itaimarisha maisha.